Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Siku ya jana Steve Nyerere aliweza kupata msiba wa bibi yake. Mastaa wengi waliweza kuhudhuria pale. Mmoja ya mastaa ambao walihudhuria pale ni Hamisa Mobetto. Sasa hivi ndivyo ambavyo Hamisa Mobetto bwana alifika pale kwenye msiba wa bibi yake Steve Nyerere. Maoni ya watu hapa ni mengi. Hamisa bwana hakutaka kabisa hata kuongea na waandishi wa habari. Alivyofika tu pale, alivyoshuka kwenye gari huku ameziba mdomo wake kama ambavyo namuona kwa simu, huyo akanyoka kwenda zake ndani. Maoni ya watu hapa ni mengi. Huyu anasema hataki mambo ya Niffer kutolewa sura kama alivyo. Hataki mambo ya Niffer kutolewa sura kama alivyo. Niffer mwenyewe akaja akajitokeza hapa akasema unikome. Alafu Hamisa is pretty kuliko unavyodhani. Huyu akaja akasema chezea kurekodiwa bila zile Facetune edit zake. Anasema bora ajizibe na kamdomo chake kabaya eti kama kinyeo cha kuku. Huyu akaja akasema kwamba umetoa ya moyoni sio? Kwanza kwamba she still cutie. Huyu anasema comment yako ina hasira sana na chuki. Huyu anasema ni hizo simu za Hamisa ndo zimempandisha kisukari, hakuna kingine. Huyu anasema anajiziba na milioni 8. Da, huyu anasema pesa sio tatizo kwake. Huyu anasema kwamba umewaza mbali sana, yani anajiziba na kiwanja kabisa. Huyu anasema ndio maana katuonesha. Huyu anasema da, na pete bei gani? Jumlisha hapo. Huyu anasema moja ni Tecno Camon. Kwamba moja ni Tecno Camon nini? Huyu akaja akasema we hakuna Tecno hapo. Huyu akaja akasema anajiziba tusione kimdomo chake kama kuku kishingo. Huyu anasema kasiriko ya nini rafiki yangu? Huyu anasema jamani, kwani uongo? Hamisa sijui anauchukia mdomo wake anavorudi ndani wakati kwamba anavo Hamisa sijui anauchukia mdomo wake ulivyorudi ndani wakati ni mzuri tu. Huyu anasema akicheka kinaenda upande, shaka yake sijui ni nini, hali ya kuwa yuko poa tu. Huyu anasema imenibidi nicheke kama alipewa ngumi ikadondoka na meno ya chini. Du. Huyu anasema kwamba hapana jamani, akicheka mdomo wa juu unaenda kulia na wa chini una point kushoto, ndio maana aga anaziba. Huyu anasema sasa anafunika nini? Kwa sababu kwamba kwa raha zake tu, kawaida ya wanawake wengine huwa na aibu mbele za watu. Huyu anasema aibu ipi alokuwa nayo Hamisa Mobetto? Huyu akaja akasema hiyo aibu ipo kwenye kuficha mdomo tu, mbona kwenye mavazi ya kubana na mafupi na show off hana aibu. Huyu anasema kwamba hilo jina lilivyoandikwa. Huyu anasema ni maarufu au huyu anasema kwamba ila Steve Nyerere bwana misiba anasema misiba ya kufanyia kijijini kwao analeta mjini, awe mwenyekiti wa lambilambi kama kawaida yake. Naona eti naona atazika ukoo wake wote mjini, yani hadi wajomba watazikwa Kisutu, ili mradi tu awe kwenye kitengo. Jamani, Hamisa Mobetto naomba moja, mimi ni natumia Tecno, wewe iPhone 2 kweli? Huyu anasema Aziz Ki tunakuonea wivu kwa kweli. Huyu anasema kwamba uwe unavaa nikabu Hamisa, usipate shida ya kujifunika mdomo. Huyu anasema anaziba matuyuyu. Kwanza kwamba anasemaje huyo? Au ana mimba anaogopa watu wasiangalie pua. Huyu anasema kwamba amkawii kumpiga picha za kina Niffer na Wema Sepetu, ndo maana hawapi uso mzima. Anasema hata mimi ningekuwa hivyo, ningekuwa ndo kwamba ningekuwa ndo yeye ningefanya hivyo kama alivyofanya. Huyu anasema kawakomesha wambea, kwanza kwamba huyo hajizibi, anaonesha kuwa anamiliki simu mbili za gharama. Kama kujiziba kwa nini kwa bahati mbaya simu zisiwe angalau moja isionekane upande wa nje wa kamera. Huyu anasema Uchumi wa Pili si kitabu cha motisha bali ni mwongozo wa vitendo. Matangazo haya. Sasa kwamba Steve Nyerere anapenda jamani. Huyu akaja akasema kuwa nasemaje huyu? Anasema bibi naye ndo atumie nchi mia. Huyu anasema kwamba lidada lizuri hili alafu mfiwa kachachuka. Huyu anasema kwamba anaficha kimdomo chake. Huyu anasema kwamba hapo mdomo umefunikwa kijanja jamani. Huyu anasema mbona anaficha uso?
Huyu anasema afichi uso anaficha mdomo. Huyu anasema anajiziba viganja na viganja viwili. Kwamba anajiziba na viwanja viwili akalia. Hamisa bwana akiwa hana makeup hajiamini kabisa, sijui kwa nini na alivyo mzuri. Huyu anasema kwamba hataki kutolewa sura yake kama Niffer. Huyu anasema kamdomo kama sijui vipi. Anasema mimi nitaangalia chini, kwamba mimi nitaangalia chini utasema nina kilema cha macho kupita kwa watu wengi inataka moyo. Huyu anasema mfiwa kachangamka huyo, kwa sababu kwamba kwa nini anafanya hivyo sasa hapo mdomoni. Huyu anasema kwamba Hamisa ana mengi ya kujifunza kwa Niffer. Huyu anasema huyu sajali zitamuua jamani. Kwa hiyo mfiwa anapokea wageni au ndio? Huyu akaja akasema binti ana haiba ya kike mpaka raha. Huyu anasema anaomba simu moja Hamisa Mobetto. Huyu anasema subirini na makeup, kwamba subirini akiwa na makeup bwana, kwa sasa hawezi kuruhusu mtu afanye naye mahojiano. Huyu anasema kwamba Bongo kuna ujinga mwingi sana. Huyu anasema siku zote huwa mdomo unampa tabu. Huyu anasema huyu anaona aibu sana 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 kwenye umati wa watu. Yupo sawa tu na mdomo wake, sijui shida ni nini. Yupo sawa tu na mdomo wake, sijui shida ni nini. Huyu hapa anasema ni moja ya haiba ya mwanamke wakati wa kuongea au kucheka mbele za watu akiziba kidogo mdomo. Huyu anasema hakuna cha haiba, mdomo wake na mashavu yake asipo jazilisha Facetune, anasema ni kipengele kingine. Huyu anasema aiba. Huyu anasema kwamba huyo sio kidogo kapitiliza bwana, kwa sababu kwamba hawajafundwa watajua wapi hao. Wana tanua mamidomo mbele za watu muda wote. Huyu anasema too much is harmful. Hakuna kitu kisichokuwa na kiasi hata kama ni haiba. Na hivyo inafanywa kwa moment fulani fulani, sio kila saa. Acheni upumbavu eti haiba. Sasa nikuulize, haiba kaipata baada ya kuzaa watoto wawili nje ya ndoa? Anasema mnashabikiaga ujinga kisa tu ni upungufu wa uelewa. Semeni mdomo umepinda labda. Huyu anasema sio kweli, trust me. I know watu wengi sana wanaojiziba. Anasema mostly ni wale insecurities. Nishakutana na mtu aling'oa meno ya mbele, anaona aibu kuonyesha mapengo na alikuwa mtu mzima since then. Mpaka leo ndo hawezi kuongea bila kuziba.